I want to issue very stern warning to William Samoei Ruto that should you continue wasting Kenyans taxpayers' money as the commander-in-chief, Migori Defense Forces, I will arrest you na nitakupeleka cell na utapelekwa jela. And William Ruto, wewe unasumbua Wakenya. Unafanya kazi Monday, Tuesday, Wednesday, ikifika Thursday unatafuta huyu jamaa Tumbocrat Mudavadi, mtafute, mnaweza enda trip wapi ng'ambo. Ruto, hii miaka sasa uko nayo almost 60 years, bado ni miaka ya road trip, kwa sababu sisi hii safari zako za ng'ambo tunaona kama sisi wa Kenya tunaona kama ni road trip. Utaachia George Ruto nafasi aende road trip ama we mwenyewe utang'ang'ana uende road trip? Hiyo ndege unatumia ina cost wa Kenya a lot of billions per hour, about 1 million. Ndio toke hapa hadi huko England ama wherever the places una visit in this world, unatumia a lot of millions ya Wakenya. And should you continue with this habit, sisi wa Kenya, Gen Z na wale wamechanuka, huwezi danganya anymore, will arrest you, na wewe hiyo uongozi utatoka before hata 2027. William Ruto, hii ndege unatumia kila saa 1 million per hour, na watu wanateseka pale Turkana, watoto hawezi soma, dawa hakuna hospitalini, lakini wewe 1 million per hour unatumia kwa safari za kwenda ng'ambo, mkiwa na Mudavadi Tumbocrat. Ule mtu ako kwa ofisi, hata tujui ni kazi gani anafanya, ako kwa ofisi unconstitutional. Mudavadi akishatafuta hizi trips, road trips for you William Ruto, unaenda kwa John Mbadi, ana approve pesa ya Wakenya, mnatumia pesa ya Wakenya carelessly. I want to warn you kama Commander in Chief Migori Defense Forces that should you continue, I will arrest you personally na utalala jela. William Ruto, hii ndege unatumia ukienda ng'ambo, hii ndege huwa imejaa wasichana Gen Z. Badala ukuwe an example to our Gen Zs, girl child, wewe unaweka wasichana kwa hii ndege zaidi ya wasichana watano. And this is the fact. And should you continue misusing our girls that unaweka kama 5 kwa ndege, unaenda nao ng'ambo, sasa kazi yao ni kukufanyia massage, wakufanyia massage William Ruto, ukitembea kwa hiyo ndege yenye ni very expensive. Don't misuse our girls. The girls that unatumia vibaya are not even above 25 years. Ukipanga safari yako, tafadhali William Ruto, chukua Mama Recho, chukua watu wa Sugoi, wasichana wa Sugoi, mandugu zako, your sisters and your cousins, but stop misusing wasichana wa Kenya wadogo. Ukienda sasa, hao kazi yao ni kukufanyia tu massage ukienda huko ng'ambo, ukipoteza na ukiwaste pesa ya Wakenya. William Ruto, I want to issue very stern warning to you one more last time that should you continue with this misbehavior of wasting taxpayers' money, tunakusanya tax, wewe unachukua vile tumekusanya, hata we don't even see the impact ya tax. Hii Kenya Revenue Authority ni kama ni yako. And nataka nikuambie hivi, World Bank wanakujua vizuri sana William Ruto Kasongo, kwa sababu wewe hauna nia mzuri na Wakenya. Ulienda pale World Bank ukaambia management ya World Bank that unataka emergency loan. Watu wa World Bank, let me tell you the truth, as a suffering Kenyan under the presidency of William Ruto, that sisi kama Wakenya, as Kenyans, hatuna emergency, we don't have emergency for a loan.
Hiyo loan anasema emergency anataka hiyo loan ni William Ruto anataka aweke kwa mfuko na pelekee watu wake, ndio atumie kutembea na Gen Z kwa ndege, wampapase akienda ng'ambo. William Ruto, huwezi ingia kazi Monday, Tuesday, Wednesday, Tuesday, ikifika Thursday hadi ile Monday ingine uko ng'ambo, mara umeenda France, mara umeenda Germany, mara umeenda wapi, na pesa ya nani? And World Bank, thank you very much for denying Kenyans loan ya emergency. Sisi hatuna emergency, ni William Ruto ako na emergency ya pesa. And hii emergency loan kama World Bank hawangejua vile Wakenya wanalia, cost of living imepanda juu, hawangejua through sisi wenye tunapiga kelele left, right and center, sisi watu hatujiwezi, wangeendelea wapatie William Ruto hiyo loan, na hiyo loan apande nayo ndege aende na maGen Z wampapase kwa ndege. Hiyo ndege iko na lodging ndani, hiyo ndege iko na kila kitu yenye inafurisha William Ruto, na hiyo ndege ndio iko na password ya pesa ya Kenya. William Ruto ndio minister finance because ule ameweka pale ule mkora John Mbadi sio minister tena, ule ni mtu anaambiwa na remote na Ruto, fungulia pesa nitumie, na natuma immediately. And World Bank, we have sleeping MPs that we are waiting even before 2027, we'll eject them from that parliament, National Assembly, because wameshindwa kukaa chini na kutengeneza sheria za anti-corruption. Kazi yao ni kuingia bunge asubuhi wakunywe chai, ikifika saa 6 wakule, ikifika jioni wengine wangoje chai ya jioni hadi supper ya jioni wabunge. After hiyo chai ya jioni waende watafute Kasongo mahali yako na pesa ya Wakenya. They waste the money. Kasongo anaanza kuwagawia pesa left, right and center, bribing them for 2027. Hawa wabunge tuko nao. Let me tell you, our members of parliament, that as Kenyans, suffering Kenyans, we are tired and we have your details. Tunawajua nyinyi wote. Kwa hiyo parliament, ule mbunge anafanya kazi, ule tunatambua ni His Excellency Babu Owino. Huyo ndo tunajua anapigania Wakenya, huyo ndo anaelewa our suffering, lakini wengine wote wamebaki au ni waizi wenye wajui kazi iliwapeleka National Assembly. Kazi yao ni kutafuta, naweza toa pesa wapi, naweza omba Kasongo wapi, anigawie gani ameiba. I want to issue very stern warning to our members of parliament that should you continue lazing around in parliament as commander in chief Migori Defense Forces, I will come and arrest you na mtapelekwa jela. And hawa wabunge wako National Assembly, kazi yenyu, we want you to stop this issue ya kuingia National Assembly na kukunywa chai. Nyinyi tunaambiwa saizi bajeti yetu iko na deficit ya almost 5.5 billion, na hii pesa World Bank wanasema hii deficit ni kubwa sana. We try to align our deficit, budget deficit 5.5 billion, that's a lot of money. Why don't National Assembly wakalishe John Mbadi chini, na kama John Mbadi ameshindwa na kazi, National Assembly wamfukuze. And nataka nikuambie hivi William Ruto, that kama Commander in Chief Migori Defense Forces, June 26th will be very hot for you and you will not survive. Should you dare try to pass this kind of bill that is going to harass financially Kenyans, tutaenda kukutoa. Na this time round we are going to give it one shot na umetoka. Sasa ukiwa mjanja, that is kama unataka uendelee hadi 2027 ndo tukutoe. Hii finance bill imeongeza bei ya mtumba imeongezwa na 5%. Simu Imeongeza na almost 25%. William Ruto, we want you to reject this kind of finance bill. Irudi back to national, irudi back to John Mbadi nao tumbocrats wenzake watengeneze budget ingine. Juzi mi naona John Mbadi, waziri wa fedha, akitembea hii Nairobi, anauliza Wakenya, ni nini mnataka tuweke kwa budget? Nataka nikuambie John Mbadi, I wonder which school, which university you attended. Hii accounting unasema umesoma, hii accounting hakuna kitu iko hapo, kwa sababu a budget, half of the budget haiwezi kuwa ni pesa ya kulipa loan. Which kind of a budget is that? That 50% of the budget ni ya kulipa loan. I want to tell you, William Ruto, as the president of this country, you must take responsibility. And the first step we want you to take, and we are forcing you to take, is to sack John Mbadi before June 2026. Because should you dare continue holding that fella in that Ministry of Planning and Finance, then you will suffer the consequences. As Kenyans, we are very tired. Tumechoka. And 2026, June 26th, sisi, through the support of the Gen Zs, we will eject you from that state house. Na utaenda. And this is not a joke. This is a very serious matter. And William Ruto, wewe umetuma Gladys Wanga pale Homa Bay, Homa Bay County Government. Pesa zote zenye zinatoka through National Assembly zinaenda Homa Bay. Gladys Wanga anaenda na withdraw, anakuletea. And we know that that is what is happening. And it is quite unfortunate, Gladys Wanga, that unapelekwa pale Senate to explain yourself. Kwanza unaenda na somebody eti chief procurement officer, someone who does not even understand himself, someone who does not even concentrate. Hadi senators wanashangaa, which kind of a procurement officer is this? Gladys Wanga, wewe hii mambo yako ya kuzunguka Nyanza ukiongea mambo ya two term na kazi kwa your own county imekushinda. Wewe tunakuambia wewe ni one term governor pale Homa Bay. And through the support of Migori County, we will ensure that wewe 2027 umetoka County Government of Homa Bay kwa sababu umeshindwa na kazi. Wewe Gladys Wanga, wewe ni nani? Wewe ni nani? Unatishia Orengo kama nani? Wakati Orengo alikuwa anapigania Constitution 2010, wewe ulikuwa wapi? Wakati Orengo alikuwa anapigania baba akakuwa prime minister, wewe ulikuwa wapi Gladys Wanga? Wewe Gladys Wanga, Orengo Senior Counsel is not your equal. And it is high time you realize that your knowledge and wisdom is way back. Senior Counsel James Aggrey Orengo. Na huyo kama party leader Orange Democratic Movement ODM, tunataka Orengo take charge. Ule mzee anaitwa Oburu Odinga, huyo jamaa amezeeka, huyo anaenda kukaa kidogo kwa mkutano, usikie amekojoa. We don't want that kind of a leader. Tunataka a leader mwenye anajielewa. Wewe Oburu Odinga, hii miaka uko nayo, enda Bondo utulie huko, kwa sababu sisi kama Wakenya as members of ODM we don't want your leadership because you are ever sleeping. Hata kwa Senate watu wanaongea wanaongea, alafu baadaye ndio Oburu Odinga anaamka. What were you people discussing? It means you are old. You need to go back to Bondo uchunge ng'ombe because your time is up. Wewe Oburu Odinga, wewe na Gladys Wanga mmetusumbua sana, mmesumbua Wakenya na mmesumbua Wajaluo na mmesumbua everyone in this country. You are the disease. Nyinyi ndio mnasumbua Wakenya and nyinyi, all of you, you belong to jail. Gladys Wanga anaenda pale Senate anaulizwa maswali ya kimandazi, Very cheap questions anashindwa, and then she becomes very furious, anakasirika, anaulizwa leading question na yeye pia anajibu, ajui eti let me ask my county chief procurement officer. Wewe ni governor, hata jielewi, you don't know what governorship is. And tuliona hii kitambo, muda imekwisha, muda imekwisha. Gladys Wanga, muda imekwisha. And should you dare continue looting taxpayers' money ya watu wa Migori County, pia wewe kama commander in chief Migori Defense Forces, I will come and arrest you, upelekwe kotini na upelekwe jela. And I want to tell you one thing, Gladys Wanga, that kama unajiita wewe ni chairperson ya ODM, we don't know that, hata situjui nani alikupatia hiyo cheo, lakini tunajua what James Aggrey Orengo anatuambia. It is very clear kutetea wananchi wa kawaida. And Gladys Wanga, James Aggrey Orengo atoangi suruali kama wewe. Mwenye anatoa suruali ni wewe. Orengo ni mwanaume. So before umwingilie, sisi wenyewe as the supporters of James Aggrey Orengo and Babu Owino, we will come for you and hautapenda, because usifikirie hata yeye hapa Homa Bay unaweza jificha. We will come for you and we will eject you from that office. And it is high time you stop insulting our party leader ODM, James Aggrey Orengo, because should you dare continue as Migori Defense Forces chairperson and commander, I will come and arrest you na nikupeleke jela. And without any fear of contradiction, I want to tell you, Gladys Wanga, that your time is up kukua governor Migori County. And 2027 is just 4 months away. 2027 ishafika na wewe utakuwa one term governor and you will regret. Sisi tunasikia Gladys Wanga eti unasema bwana yako hawezi akakuuliza unalala wapi na unaenda wapi. Ushapatia bwana yako William Ruto akapea kazi ingine huku Nairobi. Wewe sijui kama hii ndege William Ruto anaenda nayo huko ng'ambo ni kama pia wewe unajifichanga kwa ine na au Gen Z, because this thing is not normal. How can you say that bwana yako does not ask you your movements? Sasa yeye ni bwana aina gani, eh? Eti yeye hawezi niuliza, is a gentleman, is a real man. I want to tell you, kama umeshinda bwana yako, sisi kama Wakenya huwezi tushinda na huwezi shinda James Aggrey Orengo. I want to repeat, Gladys Wanga, kama umeshinda bwana yako huwezi tushinda na huwezi nishinda kama Migori Defense Forces commander ku deal nayo. I will deal with you and I will make sure that wewe umekoma kuiba pesa ya watu wa Homa Bay.